Sasa kimeumana, hatujui leo kimeumana kuna nini.
Itwaje? Kimeumana. Kuna nini? Twende tukaangalie.
Hivyo basi hatutaki kusema sana, hatutaki kusema sana, tunatujue tu kwa nini kimeumana.
Kimeumana.
Click.
Babu, babu.
Eh.
Mbona sasa? Mbona babu? Babu.
Wapi mzee?
Babu hama nakwenda.
Eh.
Nakwenda. Kule nyoo Nyerere.
Nyerere?
Eh, babu.
We, Nyerere, Nyerere sehemu gani kwanza unaenda?
Ukifika pale Nyerere, unakwenda mwakona.
Eh. Haya, kaa twende, kaa twende.
Haya babu.
Kaa twende. Wai, wai.
Yaani babu. Ila babu taratibu babu.
Wai sasa nimepigiwa na abiria wai.
Aminia.
Eh.
Mimi sio aminia. Babu, mbona unadharau wewe?
Ah, twende sasa. Twenzetu.
Babu, ningesema mkomba lakini siwezi babu.
Sawa.
Unamama mazito mkomba.
Ah.
Mama mazito.
Kaa twende sasa.
Na kama babu, namna ngombana babu.
Muda. Twende, twende.
Ngombana babu, unajua umri. Babu, mana babu.
Kaa, kaa, kaa twende twende.
Na mana babu, kwani nimemia babu wewe naye. Namna ngombana. Unaning'onia kidogo babu. Fanya nifanye hivi.
Panda mzee vipi?
Na mana babu umri.
Eh, ona. Oh, mzee wewe.
Nimekaa nimekaa babu.
Oh.
Nimekaa babu. Nimekaa.
Shika sasa, shika vyuma huku, shika vyuma hivi.
Yuma.
Eh, vyuma hivi.
Na himo mani hana himo me.
Ata shika mwenyewe hiyo fimbo, twende.
Na aya babu.
Eh.
Aya.
Tayari, tayari.
Nimefika. Ama kinonge nyuma ya azinonge mtu.
Tayari.
Nimefika babu.
Haya.
Babu. Babu taratibu.
Subiri tunaenda.
Babu na nini gani?
Ananunua.
Babu, taratibu. Hey, unafunga mtani wa watu. Una akili gani wewe babu?
Tulia sasa, tulia sasa.
Babu, babu, nani? Mama, nani anahuza jamani?
Ah, mzee karibu karibu mzee.
Ni wewe babu.
Wai wai sasa wewe mzee, wai.
Taratibu. Ni jamaa
Mzee shuka njoo angalie.
Wai babu, ulishapigiwa na abiria.
na hiunga babu, unajua umri. Babu. Na shuka.
Mzee shuka ngoja nikusaidie kidogo. Njoo angalie, njoo angalie mzee.
Taratibu babu.
Unajua haya maboga bwana mazuri, yaani ukilipika likiiva linakwambia nimeiva mwenyewe. Njoo nitafune.
Eh? Babu muongo.
Hasa kama maboga enzi zenu zaidi ya mini, haya maboga ya kisasa.
Eh, babu.
Ukilipika mwenyewe likiiva linakwambia babu njoo nile.
Eh.
Lenyewe yani.
Babu wewe unachekesha babu.
Asikuchekeshi mzee, nakwambia ukweli.
Kweli.
Huu muogo sasa, huu muogo sifa yake.
Eh.
Ukitia chumvi, chumvi ikiwa nyingi, njoo punguza chumvi.
Babu.
Muogo wenyewe unakuita.
Babu na babu.
Hapa shilingi 3500, hapa shilingi 4000.
Babu. Babu. Na hilo.
Ili hapa shilingi 7200. Umeona jinsi ilivyo gumu, unaona? Gumu, yani safi, yani ukilipika lina unga kwa ndani, unga.
Babu. Babu unaniumiza mimi kinywa kimovu.
Ni gumu gumu, unasikia?
Eh, sawa, kinywa kimovu. Sasa babu, hizi umeongea uongo.
Ah, babu sikiliza.
Muongo 500. Na umia hizi 500. 500 na kuma muongo yote hii 500 ama 250.
Ah, mzee simamia huku sasa, simamia huku.
Sawa, hii 500 250.
Simamia huku.
Nimemaliza.
Sio 150 mzee, si nimekwambia 7200.
Nani wewe mfanye mbia nini wewe?
Ina maana mzee, ina maana hujui kama
Unanifanyia mengi. Wewe hizi una hela sana wazee. Hizo mbona mengi? Unajua mengi ni hela. Acha na hao mjingu wangu.
mzee, ina maana hujui kama Ukraine kuna vita siku hizi.
Nini?
Miogo imepanda bei, magimbi yamepanda bei, kila kitu. Kwa sababu Ukraine kuna vita. Yaani vita unasikia siji.
Mamu, vile vya Ukraine na huku havihusiani. Nimeelewa na mamu. Nina havihusiani.
Lete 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 basi nikufungie mzee.
Ah, ini naona Mungu pangia ini, pangia na ini na huma hela. Wewe ili 500 150 unanyang'anya.
Umesema fungu gani hili hapa? Ehe. Haya. Sawa. Lete pesa hiyo. Lete pesa.
Dunia na mbona uko mingi jamani?
Haya, sawa sawa, natulia. Alafu tulie jina la mheshimiwa yule spika wa bunge.
Yeah. Ana mheshimiwa na ni nini? Mimi ni mheshimiwa.
Sawa.
Au dunia babu.
Sawa mzee, sawa.
Hiyo bei hamna. Ama vyote inanyuka 250.
Sawa. Sawa sawa.
200.
Fanya basi muamala. Sio mwezi wa Ramadhani tutaka tukafuturu sasa hivi.
Sawa mamu.
Mzee fanya haraka basi muda.
Sawa, naweza kufanya tena kuna mbunge. Kuna mbunge miaka ni boda boda.
Eh.
Nini babu tena?
Na wai babu, nipe hela yangu nipite.
Babu naye babu. Ini nane?
Wewe mzee, babu, oa, ni mnaomba hela yangu mimi niende zangu babu.
800. Babu dunia.
Unanichelewesha.
Safi, karibu.
Mara ngapi?
Karibu. Nipe hela yangu ni wai. Mafuta yenyewe yashapanda bei haya.
Miogo shilingi 3500 hapo.
Nipe wai, nipe hela yangu niende.
Ili amshachukua mzee.
Nipe hela yangu, nipe hela yangu niende.
Nini tunamalizia na.
Hii hapa shilingi 2000 bei hapo.
Nipe hela yangu wai.
Tunamalizia na.
Nani sijua tena vita vimekuwa juu sana, vita.
Wewe mzee, hey, hey. Wewe mzee.
Mzee unasemeshwa.
Na wai, na wai, na wai. Abiria wananipigia simu.
Na vile hesabu vya vyote, hesabu hana babu.
Nipe hela yangu niende bana na wai.
Shida ni nini babu? Shida ni nini?
Hela.
Ah, hii nami, hii mama!
4,000, 4,000.
Hunne.
4,000 nipe hela yangu niende.
Wala hinoi, wala hinoi. Ni hunne. Wala ni hunne.
Wewe mzee, mafuta yamepanda bei sasa hizi, naomba hela yangu niende bana 4,000.
Unavini Mungu elfu nne nini?
Buku ya wapi?
Mafuta mipanda mimi mimi.
Nimekutoa kule, nimekupeleka hadi pale, nimekuzungusha hapo unaanza kuniambia.
Nimefanyia mimi, nimefanyia mimi. Ni mumi, elfu nne no.
Nipe langu. Ah, nipe langu 4,000 niende.
Amna ni nani? Babu yone hivi.
Oh, blaza. Oh, wewe blaza. Oh, ngoja kwanza nipe langu mimi niende afu nitabaki mnauziana.
Nasema hivi, nasema hivi. Wewe umefanyia bei. Wewe bei. Nihonde.
Kwani mzee wewe shida nini?
Hii yenu.
Sababu saizi Ukraine kuna vita na mafuta na miogo, hata miogo imepanda bei ndio.
Inanihusu nini sasa vina? Vina pandaje bei mwizi huo mwizi.
Naomba hela yangu mimi niende.
Kijana usimpige. Na unapiga hivi mwili wa leo.
Wewe mzee unanunua ununui?
Tangulia mao. Na mema yone hivi unanima na vile unanima. Na hauna mtu kunimia.
Ah, wewe bila 4,000. Bila 4,000 hapa uende.
Elfu nne nini?
Bila 4,000 hapa utoki. Naomba hela yangu.
Mimi sina hela babu.
Nipe hela yangu mzee.
Babu tulia babu.
Nipe hela yangu. Ah, nipe hela.
Babu acha ukorofi babu.
Nipe saa yangu.
Mimi alama elfu nne hamna. Mungu nakupa.
Nipe hela yangu.
Mungu usinikangue wewe jamani.
Wewe mzee.
Nipe hela. Oh.
Babu.
Oh, blaza. Oh, basi mwambie basi kama ni mzee wako basi na nipe hela yangu.
Mimi mwenyewe sikijui hichi kizee, sikielewi kama wewe kama unanunua si ununue mzee, ununue.
Anya na nini mimi wewe nimeulizia. Sasa mimi fanya hivi. Vyote mimi na mimi.
Leta hela sasa, mbona unazunguka sana?
300 ndo nakupa.
Hela unaanza babu, unaanza kuzingua zingua hapa.
Dunia mia noa.
Nipe hela, nipe hela niende.
Lakini hivi vijana usipinge. Vijana usipinge.
Wewe mzee, ah, wewe mzee, ah.
Nyie mnangu mimi mua.
Nini?
Mzee nipe langu bwana.
Mafuta yamepandisha bei mafuta.
Si unipe langu sasa.
Mimi tena nyuzi mafuta.
Nipe langu bwana.
Mafuta nyuzi nini?
Nipe langu, nipe langu.
Mafuta ina nyuzi nini? Wewe vijana unaenda hivi hela mimi.
Nipe langu. Nipe langu.
Mzee, sio nini?
Nipe langu.
Bei umepandisha. Kwani umepandisha bei ya bidhaa?
Wewe sisi tumekuja kununua.
Kwani umepandisha bei ya bidhaa? Kwani umepandisha bei ya bidhaa?
Nipe langu mimi niende zangu.
Sio mimi sasa.
Kwa nini? Nani kwa nini?
Sisi tumekuja kununua mzee.
Hii ni Tanzania ni Ukraine. Mnadhania ni Ukraine.
Tanzania.
Sasa kwa nini mmepandisha bei? Kwa nini mmepandisha bei? Kwa nini mmepandisha bei? Hiyo bei inahusika nini?
Wewe mzee.
Inahusika nini bei?
Wewe mzee.
Inahusika nini bei? Bei inahusika nini?
Wewe mzee nipe langu.
Kwa nini mmepandisha bei?
Mzee.
Kwa nini mmepandisha bei? Kwa nini bei imepanda?
Pandisha bei mzee, sio sisi.
Kwa nini? Kwa nini imepanda?
Nipe langu wewe mzee.
Njoo, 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 njoo.
Sio sisi.
Nipe langu.
Njoo. Njoo nikupige kichwa njoo. Njoo nikupige kichwa.
Mzee wapi?
Njoo nikupige kichwa. Njoo.
Sio.
Njoo, njoo. Nimeanguka.
Wewe sasa mzee anataka kukuletea shida.
Ah, wewe malizana naye. Malizana.
Kijana unakwenda kuumia. Kijana unakwenda kuumia. Kijana unakwenda kuumia.
Hii mzee atulie.
Wewe mzee nipe langu sasa mimi niende, nipe langu.
Umepinga bei. Umepinga bei.
Nipe.
Unakwenda kuumia.
Oa.
Unakwenda kuumia. Unakwenda kuumia.
Wewe mzee.
Mababu na mababu. Vijana wamenidhulumu. Vijana wanakunitendea haki. Boda boda ni Mungu. Umepandisha bei ya 4,000. Miogo na magimbi na mina nini wamepandisha.
Ah basi mzee. Ah mzee. Mzee. Ah mzee.
Sasa wageuza wote vile moto.
Mzee fanya hivi.
Ni kuminya tu hii, ni kuminya hii.
Mimi siwezi kudoki na basi mzee basi.
Basi nini?
Napunguza bei, napunguza.
Munguza na munguza. Munguza.
Punguza.
Na wewe bei na kuingiza kwenye kibuyu.
Nipe 500 nakupa, nipe 500.
Sikuachi.
Ah mzee ameisha, tunapunguza bei.
Kibuyu. Kibuyu, kibuyu.
Yameshaisha.
Kibuyu.
Napunguza mzee.
Kwa nini mbadilishe bei?
Ah.
Ah basi mzee basi.
Kwa nini mimi mbadilishe?
Ah basi.
Kwa nini mbadilishe?
Ah basi. Basi mzee tunapunguza. Hapo utanipa shilingi 100, utanipa 1000 tu basi.
Ni kubwa, ni kubwa. Mimi ni mzee napanda mbio.
Ah basi 500 basi.
Hapo sawa nimekubali. Wewe kwa sababu unanipenda sana. Na Mungu nyelo.
Niongezee basi.
Na Mungu nyelo.
Basi.
Unadharau.
Hiyo hiyo.
Kalete kiani. Kalete kiani. Kalete kiani. Wai. Ya amani. Wai sana. Nyumba mna.
Haina shida.
Nyumba mna. Na nimesema hivi, nyie vijana ni wahani.
Umeona wazee wenzio kule wanaoga na mambo yao.
Wazee wangu wachana sana. Akili zao watajua wao. Wana mwana wa mama.
Basi mzee ameisha. Wewe usikatafute basi
Nasema hivi.
Mzee tunaendelea au?
mfuko.
Mungu alafu Mungu apangie. Na nyumbani uliwanitoa ndio nanunulia kwa Naenda kwa Mungu.
Toka twende sasa.
Naenda kwa Mungu.
Njoo pande twende.
Naenda kwa Mungu zimani tena.
Eh?
Sifani tena.
Wana kana une mfungo.
Nakubeba bure.
Kana une mfungo upangie hiyo na hii
Nakubeba bure.
Mzee haina shida.
mule naondoa.
Nakubeba bure, wewe njoo twende.
Naondoa na
Wewe. Kwani kuna nini? Kwani kuna nini?
Mzee pale bei alikuwa anazingua zingua, bei imekuwa kubwa. Sasa bei ya vitu ametumia ubabe sana, ametupiga piga pale mzee, imekuwa shida.
Bei imekuwa kubwa. Sasa kwa jamani, mzee mwenzangu.
Mwite labda muongee naye, labda anaweza akakuelewa, maana mimi nimeshindwa kumuelewa.
Tatizo sisi watu wa zamani. Vijana mnakuwa mnatusaidia tu.
Sawa wazee. Lakini sasa na nyinyi wazee mwe mnaangalia basi mifumo kama hii, mwe hata bei hampandishi sana.
Ni kweli, ni kweli, ila sasa
Unajua mjukuu wangu, tunalima kwa nguvu sana. Unaona? Sasa bidhaa kama hizi usiuze kwa bei kubwa sana.
Tulia. Mngalimani wewe unangozea.
Wewe mzee mwenzangu na wewe unakuwa na mambo ya kizamani kwanza habari za saizi.
Sasa hizi ni nzuri mamu.
Ni kwema?
Ni kwema.
Ndiyo.
Ila vijana hawa ninyi wanakuna make, ninyi ni zingana kali, halieleweki.
Ngoja kwanza, wewe ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Ndiyo babu, ndiyo ma.
Nisikie, nisikie.
Ngoja kwanza. Ninaweza nikakuchapa na muongo mjukuu. Mzee.
Mzee, biashara yangu usiichezee mzee.
Sasa ngoja kwanza mjukuu wangu.
Mzee usichezee biashara yangu mzee.
Ngoja kwanza mjukuu wangu.
Nitakupiga mitama ya shingo mzee, usichezee biashara yangu.
Mjukuu wangu nimecheza kale.
Yaani sina. Eti wanasema Ukraine kuna vita, vita vya Ukraine wanataka kuleta mpaka Mpanda. Eti wanasema vita vya Ukraine, eti bei imeongezeka. Mafuta ilikuwa lita 1200 imepanda imepanda lita 8,000.
Amefilisika beno. Sasa wazee,
Ndiyo.
Yaani hakuna kitu.
Ngoja kwanza.
Miogo inalimwa mule hii. Una
Ngoja kwanza.
Mawani
mwanangu kajitahidi.
tatizo bei. Mzee anasema bei imepanda, nimemwambia vitu vimepanda bei sasa hizi. Mzee amenipiga mitama, si unaona ameniumiza.
Vitu vimepanda bei.
wewe mzee mwenzangu,
Kanipiga mitama ya kutosha.
Nilijenga jeshi, niliingia jeshi.
Wewe mzee.
Mimi ni jeshi msafi.
Wewe ngoja kwanza mzee mwenzangu.
Mwanajeshi hata nyie nauza ukashona mkama. Hata hawa nina ngumi.
wewe mzee, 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 mzee,
Wewe mzee mwenzangu.
Niwanyone mkama, niwashone.
mzee, mzee,
Au niwapige sana.
Una meno wewe.
Niwapige sana.
Mzee, wewe mzee sijauza mimi,
Niwachie sana.
Una meno.
mambo ya laana ya nini?
Niwapige sana.
mzee makandala toka nimuonyeshe.
Mshughulikie, mshughulikie.
Ngoja ni
Mimi sitaki ugomvi kwenye biashara.
Ameanza mwenye mzee mwenzangu.
Nyie wazee sikilizeni.
Mimi hawa wane, umri wangu na wao
Nyie wazee.
wewe, wewe,
hamlingani. Asha.
Kwa nini mgombane kwenye biashara yangu?
Niwaje sana.
mzee, mzee, ye, mzee.
Nyie wazee mnielewi nyinyi. Sambaeni. Kwenda huko. Nendeni. Nendeni huko. Wazee. Mambo gani ya ajabu? Tuna kufanya biashara hapa kwa nini kuuza? Unaletea mambo ya ajabu ajabu. Biashara yangu mwenyewe mtaji alijanipa. Sasa nyinyi wazee nyinyi. Mbavu sana wazee. Wazee wamekosa busara, hekima hawana, unaletea kuja kwenye biashara za watu. Mbavu. Na nyinyi mmekaa hata kunisaidia hapa hamtaki, mmekaa mnaangalia angalia, mnapigwa mitama, mmekaa mnanitazama. Si nilianzishe au niwaache? Mmekaa hata kuja kunisaidia hapa, ona. Mimi napigwa na wazee, nyinyi mnaangalia tu. Ah! Ulinzi shirikishi uko pole ya nini nimeshaumia? Muangalie kiuno juu juu kama mkia wa nge.
Ah, sijui.
Huyu mzee labda afungi.
Lakini twende kwenye chemba moja. Hivi kweli wafanya biashara kweli eh? Hata kama ni masuala ya sukari, sijui masuala ya mafuta, ndo mpaka kwenye miogo bei inapanda. Unajua kuna muda mwingine mzee alikuwa yuko sawa.
Mzee jamani, kiukweli nyie wafanya biashara, nyie wafanya biashara, nyie wafanya biashara.
Ah, tutete. Ndio sasa.
Jamani, jamani, maisha ni magumu. Eh? Yaani hata kama vitu vyenu na muhogo umepanda bei, unalima mwenyewe.
Hata maboga.
Eh? Maboga umepandisha bei. Eh?
Kwamba boga moja shilingi 7,000 eti kwa sababu Ukraine.
Unajua ule bodaboda alikuwa yuko sawa. Bodaboda alikuwa yuko sawa. Lakini sasa bodaboda naye alizidisha bei.
Sasa mbona
Eh?
sasa kama iko sawa, kwa nini mzee amtandike mabuti?
Hebu subiri. Sasa hivi mimi ni kipindi nakuja kwenye kipindi nimepanda bodaboda.
Wewe umepanda bolela umetoa wapi? Naacha kunidanganya bwana.
Nimepanda bodaboda, achana huyu manga.
Hela umetoa wapi?
Manga na hii yeye ndio analimbikiza hela peke yake, wengine hatuwezi kulimbikiza hela.
Alafu ujue afu nakudai na kuna hela nakudai.
Tulia, wewe unadai wapi wewe? Nitolee mbwembwe.
Mbwembwe ndio kitu gani?
Unadai.
Sasa nakudai pesa.
Alafu nimeomba usinisungale. Usinisungale kabisa.
Ongea Kiswahili bwana.
Tuheshimiane.
Tatizo lako ndo hapo hapo. Unaongea lugha ambazo hata hazieleweki kusungalala.
Usinisungale. Unaona?
Unazungumza ndo nini bana?
Jamani, bodaboda nimepanda leo. Panapopaswa kulipa shilingi 1000 wamepandisha imekuwa 1500. Pale ulipokuwa unaenda kwa 1500 unaenda kwa 2000. Eh? Jamani, shida iko wapi?
Shida iko wapi? Ulipokuwa unaenda kwa 2000 unamwongezea 500 pale juu. Sio bei kubwa jamani, tusiogope kupanda bodaboda kwa kutarajia eti mazingira ya bodaboda yamepanda, lakini huyu kijana sio sahihi. Babu alichofanya ni vizuri. Kama kuna mwingine ana tabia kama hiyo, unajua usimwone mzee tu ukajua tu mzee labda ni sipo utamchukulia hizi.
Lakini sio wewe alichokifanya mzee, ile dude lekundu alitoa la nini lile?
Dude
Ile dude lekundu limekaa kama paja la kuku lile kubwa kubwa.
ulinzi wake.
Sasa ulinzi ndio atembeleza watu, eti mzee anasema wakubwa mimi naonewa, sijui wamepandisha bei. Kijana akaona sio makubwa. Kapunguza bei. Bwana nyinyi wazee ni tabia. Mwache bana. Kama unaweza tu mtu ukaongea tu kwa mdomo, ambia bana kijana punguza, mpaka utoe manyanga.
Jamani.
Ambia basi sijui kijana anaonewa. Hapana, hiyo sio sawa.
I say Mpanda Kebo
Furaha yako sebuleni mwako.
sebleni kwako. Jamani, Mpanda Kebo sebleni mwako.
Furaha yako sebuleni mwako. Una enjoy tu vizuri, au sio?
Lazima ukiwa na Mpanda Kebo lazima uenjoy maisha.
Alafu pia kama unataka pia kutangaza matangazo na sisi, unaweza ukatutafuta pia kwa namba zetu ambazo zinazoziona hapo, utaziona tafi.
Kwa namba hizo zinazopita chini hapo hapo.
Lakini pia tuna kombe la dunia linakuja.
Kombe la dunia.
Mechi zote utaziona hapo.
Utakuwa unaziona kwenye Mpanda HD.
Utaenjoy safi. Lakini pia kuna mambo mazuri yanakuja kwa ajili yako mtazamaji wa Mpanda, wanangu wa Makanyagio, wanangu wa Nsemulwa, Mji Mwema, Kichangani, Majengo, kwa machozi pale kwenye kahawa pale, karibu na CCM pale.
Kichangani kwa Malaki kule. Kwa machozi wanaangalia Mpanda Kebo pale.
Wanaangalia maeneo ya mjini mjini pale katikati pale Majengo, nimesahau wapi, Makanyagio, nimesahau tena wapi sehemu nyingine.
Maisha sasa hivi kwanza hivi kota zina tunafika.
Kotazi pia tunafika vizuri tu na watu wanatupata safi, kilo safi.
Basi Mpanda.
Kwa Mpanda nzima. Hizo kebo nyingine ambazo unaziona huko achana nazo. Hebu njoo Mpanda Kebo, mambo ni mazuri.
Ebane, wala usijali. Si wengine ni Katavi Drama Show.
Katavi Drama Show.
Tuna enjoy maisha tukiwa pamoja na Mpanda Kebo. Hivyo basi unapaswa wewe ulioko mbali na kuvuta kebo hii, hakikisha gharama ni chache sana. Sogea.
Hivi ngoja ngoja kwanza. Hivi wewe una undugu na Kambale? Hizi sharubu, unajua nimekana kuangalia muda mrefu. Hizo sharubu una undugu na Kambale ndugu yangu?
Amna, unajua sisi chembe chembe za nani, unajua babu yetu alikuwaga Muhindi, chembe chembe za Wahindi. Sasa unajua Wahindi wale Wahindi tena walikuwa ni Wahindi wao upande wa pili, Wahindi wa kusini.
Basi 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 basi.
No. No.
Imeisha. Okay.
Bwana, kama kawaida si mwingine Ajisa Mtambo One Star Nembo Sharobaro siku zile Baba Athman.
Ndio.
Jamani, Baba Raja, Baba Abduri, Baba Judith, Baba Amina. Lazima nimpe shukrani sana za dhati kameramani wetu Kilagula. Mdhamini namba 2 kama kawaida Shuba. Ukiwa na Silu Boy. Ndani ya Mpanda. Ndani ya Mpanda HD Cable. Si wengine ni Katavi Drama Show. Tuna enjoy maisha tukiwa na Mpanda Cable. Muna na wakubali sana blaza wangu. Hapo hapo shikilia kaka.
Tayari bana, Punga nini?
Punga.
Kuna mpunga ni Mpanda hoteli hapa. Okay. Utulie, ni zamu yangu. Tulia. Tulia. Okay. Sina majina mengi sana. Naitwa Adati. Yes. Napatikana hapa hapa Mpanda. Tunasema kwamba ukiwa na Mpanda HD Cable, lakini ukiwa na Mpanda HD Cable
Una enjoy maisha. Una enjoy maisha.
alafu nyingine Mpanda HD Cable, furaha yako
Bibi Cable yako sebleni kwako.
ya. Lakini pia tunasema kwamba kipindi chetu ndo kama hivi kinakuwa kimemalizika. Kama utakuwa na maoni, ushauri, nini cha kufanya, mambo mengi, mtazamo, basi unaweza ukatucheki kwenye namba zetu ambazo utazipata baada ya kipindi kukamilika hichi hapa. Tunapatikana maeneo mbalimbali, lakini pia kama unaona kifuru chako kimeisha, basi njoo ofisini kwetu, lipia, mambo yatakuwa ni mazuri, utaenjoy, mambo yatakuwa mengi. Respect kwako Mr. Kilagula. Huyu ni Mr. Director, lakini pia mpiga picha ndo editor nguvu. Na Blaza Muna sijakusahau kuona unaangalia kipindi. Respect kwako kaka. Tunashukuru kwa kusupport vipaji vya vijana. Tunashukuru Mungu, tunapambana, tunasonga mbele.
Kuna mtu mwingine umemsahau nani?
Nani? Ah, mimi namheshimu sana Brother Muna. Tena saluti za
Kuhusu kipindi hiki wasiliana nasi kupitia 0710893389 au 0736893389. Mpanda HD Cable, furaha yako sebuleni mwako.